Ndio maana kila mara vita vikitokea useme Yesu anakuja. Vita vikisha wananyamaza. Korona imekuja, Yesu anakuja. Korona imenyamaza, nao wamenyamaza. Ukimwi ulipotokea, kila mhubiri aliyesimama alihubiri habari ya kurudi kwa Yesu. Wengine mnakumbuka. Ukimwi ulipokuwa unatokea, kila mhubiri, kila mwinjilisti asipozungumza habari ya ukimwi ni kama huyo hajui kuhubiri. Maana walijua sasa Yesu ndiye anakuja. Ukimwi umeanza kupungua na wao wamenyamaza kimya kimya. Ilipokuja Ebola, watu wasema sasa Yesu anakuja. Ebola, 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 Ebola. Ebola imenyamaza, wamenyamaza kimya. Imekuja corona, wamesema Yesu unachelewa wapi? Mbona huji kutuchukua? Mbona huji? Corona inanyamaza na wamenyamaza. Je, nani mwongo? Ni mwanadamu au ni Yesu? Mwanadamu ndiye mwongo. Yesu hakusema mkiona haya mjue nakuja kuwachukua. Hakusema, alisema msitishwe. Mwisho bado, huo ni mwanzo. Yesu ndiye anasema, wahubiri wanasema Yesu yuko tayari mlangoni. Yesu hakusema hivyo. Nani mwongo? Mhubiri au mchungaji kama mimi au ni Yesu mwongo? Mungu atusaidie. Zipo dalili ndogo, zipo dalili kubwa. Ndio maana huyu askofu wa Dar es Salaam alishtuka. Maana kwa muda wote wamefundisha watu mkiona haya Yesu anakuja. Sasa wanashangaa watu wanapukutika tu. Kila siku watu wanakufa. Kila siku hiyo hiyo corona watu wanakufa. Mbona tumewafundisha watu kwamba mambo haya yatakuja wakati tumeondoka? Sasa yanatukuta tupo. Mlikosea. Yesu hakusema hivyo. Sio Yesu aliyesema, ni ninyi mliosema, sio Yesu. Haleluya. Ni lazima tusimame katika maneno ya Yesu. Tusimame katika maneno ya Yesu, sio maneno ya mwanadamu. Ameendelea kusema vitu vingine pale. Vita nyingi vimetokea. Mnakumbuka wale mnaosikiliza taarifa za habari, wiki iliyopita, wiki hii ilitokea tetemeko kubwa sana Uturuki. Wangapi mmesikia? Jana, taarifa ya jana la tetemeko la Uturuki, nimeambiwa idadi ya waliokufa wamefikia 42,000. 42,000 na zaidi. Idadi ya jana niliyokuwa nasikia jana, 42,000 wamekufa kwa tetemeko. Je,